Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, lakini wanasema undugu sio kufanana, ni kusaidiana. Kwenye mazingira ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara iko kwenye scandals za kuwa na fair competition, bado kuna vitu fulani fulani vinaendelea ambavyo vinaweza vikawa na ukakasi, lakini hii itategemea na uwezo wako wa kufikiri. Lakini ukiwa na akili kubwa, ni vitu vya kawaida. Ulimwengu wa kubadilishana swap deals ni vitu ambavyo tumezoea kuviona na tunaviishi kila leo. Lusama Misulusama ndio jina langu. Hii ni The Golden Boot, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, na maanisha Young Africans ambao wamekuwa na mahusiano ya karibu, wanatajwa hivyo na Singida Black Stars. Kuna swap deals ambazo zinasemwa sana zinaenda kutokea. Sasa tunaenda kujadili, tunaenda mbele ya muda kidogo, ni kitu gani kinaenda kutokea au inaashiria nini Singida Black Stars kubadilishana wachezaji na Young Africans? Ina afya kwa Singida Black Stars au ina afya kwa Young Africans? Ni nani mnufaika mkubwa hapa? Ndio kitu ambacho tunaenda kukiona Leopard. Ikitokea swap deal ya Momo Doumbia na Musa Balla Conte, halafu Young Africans wanamchukua Marouf Tchakei na Mohamed Damaro, nani mnufaika hapo?
Ya, kila mtu anakula ama kila mbuzi anakula kwa urefu kwa kamba yake. Kila mmoja amekuwa na mchezaji ambaye anamhitaji kwenye sehemu. Ndio maana zamani tunaposoma katika historia, mtu alikuwa anakupa nyama, wewe unampatia chumvi. So wanasema ile ni barter trade zamani hizo.
Kwa sasa hivi, sasa tuchukue kwa sasa hivi mfano huo, yani mimi nikupe wewe nyama alafu wewe unipe mimi chumvi, nani kapigwa?
Mimi ambaye nimekupa chumvi, kwa maana hata gharama inakuwa tofauti.
Kwa ngoja kwanza, aliyepigwa ni nani? Aliyepokea chumvi, aliyepokea nyama?
So kwa unamaanisha Yanga kapokea nyama au kapokea chumvi?
Sijasema huko, sijasema huko. Aliyepokea nyama na aliyepokea chumvi, nani kapigwa?
Alipokea chumvi.
Ndiye kapigwa. Tuendelee.
So kwa hiyo kwa upande wa Young Africans au Singida, nani ambaye kapokea chumvi? Na mimi pia nakuuliza.
Yanga wamepokea nyama, Singida Black Stars wamepokea chumvi.
Yanga. Kwa hiyo unavyoamini.
Ndivyo ninavyoamini.
Sio Yanga kapokea chumvi afu Singida kapokea nyama.
No, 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 no. Always samaki mkubwa anamla mdogo.
So kwa hiyo ndio hivyo zile biashara ambazo zilikuwepo zamani nafikiri mpaka hivi sasa bado zimekuwa zinaendelea kwamba wanabadilishana. Mimi nikikupa hichi wewe unanipa hichi.
Yeah.
Kila mtu amekuwa ana uhitaji wa kile ambacho amekuwa hana. Ni wazi Young Africans hawana mchezaji kama Damaro Camara, ndio maana wakaamua kumchukua. Ni wazi hawana mchezaji kama Marouf Tchakei, wakaamua kumchukua.
Maruf Tchakei.
Na hivyo hivyo kwa Singida hawana mchezaji kama Mohamed Doumbia, wakaamua kumchukua. Lakini pia hawana mchezaji spare ya Musa Balla Conte, wakaamua kumchukua.
Samani kidogo, nisikize kidogo. Kati ya Mamadou Doumbia huyu huyu na Clatous Chota Chama huyu huyu, nani mwenye afadhali?
By numbers utaondoka na Chama ambaye yeye amekuwa na improvement mpaka hivi sasa, lakini ukija kuzungumza katika engo ya currently and mtu ambaye unaona kabisa kwenye improvement kwenye fitness ambaye yuko bora, utamzungumza Mohamed Doumbia by the way, lakini kwenye numbers Chama amekuwa anabebwa, lakini kwenye uhalisia ama kwenye eneo la fitness Mohamed Doumbia amekuwa na improvement nyingi. Na unasema ile nguo ya zamani na nguo ya sasa hivi haziwezi kuwa sawa. Ile nguo ya zamani yenyewe utakuwa unaiweka mbali, lakini hii mpya utakuwa unaihifadhi vizuri ili mradi kesho pia uweze kuivaa. Ndivyo ambavyo alivyo Mohamed Doumbia. Chama yeye tunasema ni maji ya jioni ambaye anamalizia muda wake.
Sure.
Lakini Mohamed Doumbia watu wote ndio ambao wanamtazama. Ni kama vile kifungua mimba kwenye familia. Lazima atakuwa anaangaliwa sana.
Yaani kama ilivyo vile wewe kwenu.
Mimi sio kivu.
Tuendelee.
Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo hivyo. Lakini by the way uhusiano uliopo kati ya Singida Black Stars na Young Africans haujaanza leo. Tumeshuhudia hata kipindi kile ambavyo ilikuwa inaitwa Singida United. Tulikuwa tunawaona baadhi ya wachezaji walikuwa wanatoka Yanga wanakwenda, mfano Deus Kaseke wakati ule amepita pale sana. Yaani hivi Deus Kaseke na Singida Black Stars kuna uhusiano gani? Inabidi hii tuje tuiweke sawa hii. Maana pia amekuwa ni mchezaji ambaye ilipo Singida
Kaseke anatajwa ni mmoja kati ya wachezaji waadilifu sana. Kwa hiyo ukiwa unaishi na watu vizuri, hawawezi kukutupa.
Kwa hiyo kitu kama hicho, lakini pia tumeona siku za hivi karibuni wamefanya biashara, tumeona hivyo Wamemchukua Duke Oga Abuya, though alikuwa IF lakini ikabadilishwa jina ndio ikawa hii. Kwa tunaweza tukahesabu kwamba ni ile ile, akaja kwenye kikosi cha Young Africans. The same pia tumeona msimu huu wanahusishwa na hao watu, lakini Asinki tayari ametoka Singida yupo pale kwa mkopo. So unaweza ukajiuliza kwa nini Singida wasingemtoa kwa mkopo hata Azam FC, wasingemtoa kwa mkopo hata kwenda Mbeya City, wamemtoa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Young Africans. So kuna good relation kati ya viongozi wa Young Africans na viongozi wa Singida Black Stars, lakini pia kuna uongozi mzuri ama maelewano mazuri kati ya vilabu hivi viwili moja kwa moja. Lakini pia tumeona msimu uliopita walifanya biashara Singida Black Stars wakawapatia mshambuliaji kutoka pale nchini ya Ghana kwa maana ya Jonathan Sowah ambaye alikuwa na msimu bora kweli kweli akiwa na Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba Singida imekuwa ni sehemu wao wamekuwa hawana iana kwenye eneo la kufanya biashara ya wachezaji, kwa maana wao wameona yani mchezaji kwao kupita inaweza pia ikawa ni CV kwamba leo hii ukienda kumsoma Jonathan Sowah akiwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club unaweza pale ukakuta jina la Singida Black Stars kama miongoni mwa timu ambazo ameshawahi kuzitumikia. Kwa hiyo inakuwa ni picha nzuri ama inakuwa ni CV nzuri kwa timu yenyewe kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wenye historia kubwa wameshawahi kupita hapa kikosini, lakini haya ni mahusiano ambayo yanawekwa sio leo tu, yalikuwepo na bado yanaendelea kuwapo, Singida na Young Africans kuweza kuwa karibu. Ndio maana hata wakati Singida Black Stars wanafungua uwanja wao kule
Walimwalika mkubwa wao.
Walimwalika Young Africans kwamba klabu ambayo wanafahamu ukubwa wa Young Africans, wanafahamu ubora wa Young Africans, wanafahamu rekodi ya Young Africans barani Afrika, lakini pia wanafahamu Young Africans ni timu ya aina gani.
Yeah, bila shaka.
Ndio maana wakaamua kuipeleka kule katika uzinduzi ambao waliupa jina ya kampuni moja ya simu hapa nchini. Kwa hiyo unakuja kuzungumzia Singida na Young Africans kuwa na maelewano na mahusiano mazuri, sio tu ndani ya uwanja lakini pia hata nje ya uwanja mara kadhaa wamekuwa bora.
Watu tunasema what you think is being reflected by what you are doing. Ndio waha tunasema hivyo kwamba unachokifikiri kinaakisiwa na kile unachokifanya. Kwa hicho wanachokifanya Singida Black Stars, wana malengo ya aina gani?
Yeah, of course malengo yapo. Unajua kila kitu ambacho kinakuwepo kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Yani kila mtu ambaye anaishi ulimwenguni lazima awe na malengo. Labda wewe ndugu yangu unaweza ukawa hauna malengo, sijui, lakini nimetolea mfano.
Yaani kunamaanisha mimi ndio kwa hiyo unamaanisha mimi ndio Singida Black Stars sasa.
Maana mimi nakuona kuona tu. Mimi nimetolea tu mfano.
Yaani kwa sababu nimevaa koti jeusi ndio nimekuwa Singida Black Stars. Kwamba Singida Black Stars hawana malengo.
Nimesemaje? Ama umeninukuu vibaya. Kila mtu
Asi umeamua kutumia tafsida kwamba mimi ndio Singida Black Stars kwa maana sina malengo, ndio maana natoa wachezaji wazuri wanaondoka.
Nisikilize, ASEC Mimosas kila msimu wamekuwa wanakuja na supplies ya wachezaji wapya kwenye kikosi chao.
Wanauza. Wenyewe wanauza.
Wamekuwa kimekuwa ni kama vile kiwanda hivi.
Wale tunawajua, yani wale wameshajipambanua kwamba wao ni wauzaji.
So lakini ubora wao umebakia pale pale.
Sasa Singida shida ni moja.
So hawana malengo, wanafika semi final kombe la shirikisho, wanafika robo.
Singida, na ndio maana nimesema wale tunawafahamu. Wale tunawafahamu wanachokisimamia Singida. Wanachokizungumza na wanachokifanya ni vitu viwili tofauti. Wana malengo makubwa kwenye maneno, wana malengo makubwa probably kwenye karatasi na bodi wanapokaa wanakuwa na malengo makubwa. But kinachokuja kufanyika, kinachofanywa na wao wenyewe Singida Black Stars, kwa sisi tulioko nje tunaamini hawa watu hawana malengo, lakini ni feeder club ambao wao kazi yao ni kuchukua wachezaji wazuri wanawapeleka Yanga, wanachukua wachezaji wazuri wanawapeleka Simba. Ingawa watakuwa wamewachukua kwa gharama kubwa huko na kuwatoa, lakini wanakuwa tayari wanajua huyu tunamleta hapa na baadaye tutampeleka Yanga, baadaye tutampeleka Simba. Simba wamemchukua Jonathan Sowah for free. Hawa tunazungumzia ni swap deal. Swap deal ambayo inahusisha wachezaji wazuri dhidi ya wachezaji wa kawaida. Kwa maana yake ni nini? Singida Black Stars hawana malengo.
Usama, ujue malengo au mafanikio kwenye klabu hayajengwi kwa kumbana mchezaji mmoja kwamba ndio useme huyu atabakia hapa hapa and then atupe mataji au atupe kushinda vikombe ambavyo sisi tunakwenda kushiriki. Kwanza timu kama timu lazima iwe na project ya muda mrefu kwamba wao kwa kipindi hichi wanataka nini. Singida msimu uliopita kafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine inaweza kuwa ni hatua yao kubwa katika historia na kwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika ambayo msimu huu ndo anakwenda kushiriki. So huenda wao wakawa wanasema hapa ina Kutosha kwa sehemu moja ama nyingine. Tukae chini tuboreshe hapa na hapa ili mradi msimu ujao tupige hatua hapa tulipoishia, tuendelee mbele. Leo namzungumza Singida Black Stars, yupo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa mpaka hivi sasa ana alama moja. So ni kitu ambacho ni cha kujivunia by the way, kwa maana ukimtoa Simba na Yanga ambao wameshawahi kufanya vizuri katika hii michuano, Singida naye pia amekuwa ni timu ya kwanza kuweza kupata alama, kwa maana Namungo alienda kwenye hii michuano hakupata alama yoyote kwenye hii michuano, alifungwa game zote tatu sita sijui. So unakuja kuangalia wao mpaka hivi sasa wana alama moja. Azam FC naye mpaka hivi sasa hana alama. Kwa hiyo wao kuna rekodi ambayo wameshaiweka kwenye taifa.
Kwa wameshafanikiwa.
Huenda wao wameshaweka hiyo historia kwamba kuwa timu ya kwanza mpaka hivi sasa kuweza kuwa na alama kwenye michuano ya shirikisho, ukimtoa Simba na Yanga ambao wao wameshafika hatua kubwa. So wao huenda kawa wameshalizika, hawana tamaa ya kupata vikubwa. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wana malengo by the way, kwa sehemu moja ama nyingine. Ndio maana wao wanaona washapiga hesabu, tuna Idris Diomande kwenye kikosi, tuna Emmanuel Keyekeh kwenye kikosi, lakini pia tuna mtu kama vile Chama kwenye kikosi. Why tumng'ang'anie mtu kama vile Marouf Tchakei wakati timu ina watu kama yeye ambao wanaweza kafanya ubora kama huo? Kwa hiyo ni timu ambayo ina malengo mafupi, lakini pia ina malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo ni timu ambayo inaishi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kwa maana ulimwengu wa kisasa zaidi, sio kama timu fulani hivi ambayo wao bado wameng'ang'ania kuwa katika ile tunasema utawala wa kikoloni tu.
Leo ni siku ambayo lazima tupate suluhisho juu ya kile kinachoendelea Singida Black Stars. Leopard John, naomba umpishe Yusufu aje aniambie yeye kama mtu wa Singida anajisikiaje juu ya kile kinachoendelea ndani ya Singida Black Stars. Nahitaji kusikia mtazamaji wa Anwaary TV, tunachoenda kukifanya wakati huu, tunamleta mtu anayehusiana na Singida moja kwa moja, kwa sababu yeye nyumbani kwao ni Singida, ni mshabiki kabisa wa Singida Black Stars. Atakuja kutuambia ni kitu gani ambacho yeye kama mshabiki wa Singida Black Stars anakifikiri kwenye akili yake, ni kitu gani anakitarajia kutoka kwa Singida Black Stars, ukizingatia kuna wachezaji ambao ni muhimu sana kwa kikosi cha Singida Black Stars lakini wanaondoka.